Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini. Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini.
Na mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa umeamka salama kabisa.
Yaliyomo magazetini.
Meza magazeti tumeamka na pawa ya kutosha. Ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2024. Kama ilivyo kawaida, kwenye meza ya magazeti tuna magazeti manne: gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Mwananchi, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, pamoja na gazeti la Mwanasport.
Tanzania.
Mbele yako ni Betha Mswaga binti Kigori, lakini huku ni Abduli Mkeyenge Mkunga Ngumi Jiwe ewa, lakini hapa ni Yusuf Joel Zungu huyu.
Mkunga ngumi jiwe.
Tuna tukatazame yaliyomo ndani ya magazeti.
Katika gazeti la Mwananchi, miongoni mwa habari zilizomo kwa siku ya leo ni pamoja na kishindo cha timu mpya ya ACT Wazalendo. Je, unafahamu ni kishindo kipi hicho? Ni timu gani mpya ACT Wazalendo? Hayo tutapata ndani ya meza ya magazeti ya Manara TV.
Kishindo kweli eh?
Ni kishindo au
Ambapo nyinyi mnaamini ACT wana kishindo.
kishindo kipya cha ACT Wazalendo.
Nimeona viongozi wao, nimemuona mwanamama, namuona pia mwanababa.
Umeona? Anaitwa Dorothy.
Mwana baba
Kwangu mimi Azimio la Mtwara, Chadema sasa hadi kieleweke.
Oh.
Vigogo wajifungia, Mbowe atoka na hoja 10 mezani na kushinikiza dash dash.
Dash.
Chadema wana moto, sio mtoto, sio kitoto.
Hoja zao 10 hizo.
Lakini kwenye Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe linasema SMZ SJMT wajadili hoja 4 za muungano.
Sio pesa.
Muungano wa nini? Mimi sijui.
Mnaniruhusu kidogo nirudi tena?
Rudi.
Narudi tu, hamna noma.
Wanasema mapato kubeti ya paa, vijana wapewa onyo.
Bwana we.
Unajua sasa mapato yamepaa, vijana wamepewa onyo.
Vijana wamepewa onyo. Yaani mapato yamepaa yameongezeka au?
Unajua hiki tulichokisoma, kuna kitu kinaitwa, unajua lizwa
Lizla.
Riza tunafahamu zile za kufungia ile kitu haramu ile.
kitu haramu.
Au?
Ile inakuja inalipiwa na kodi.
Of course, yeah.
Wewe unajua kazi yake, tofauti na ile, unajua kazi yake nyingine ipi?
Kazi yake nyingine ni sio muongo, sifahamu, lakini najua kazi yake kubwa ni hiyo. Na inauzwa 300 sasa, sijui sasa hivi imepanda.
Mimi bado umeniacha njia panda. Mimi umeniacha njia panda bado.
Kwa ni kitu kinachokuja kufanya kitu ambacho hakijahalalishwa.
Yeah, of course, yeah. Kwani hebu subiri Mkenge, kazi yake nyingine ni nini kwanza? Ukiachana na ile haramu.
Mimi sijui. Kwa hii mambo ya kubeti kwa vijana ni kama lizla madukani.
Bwana Sawa, hayo ni yaliyomo ndani ya magazeti. Tena tukatazame habari kuu.
Habari kuu katika gazeti la Mwananchi ni pamoja na habari ya kishindo cha timu mpya ya ACT Wazalendo.
ACT.
Timu ambayo wanaizungumzia hapa ni kwa maana ya kwamba jana ndio mkutano mkuu wa ACT Wazalendo ulikaa.
Othmani Mahamudu Othmani.
Huyu ndio mwenyekiti mpya huyo. Lakini kuna mrithi wa Zitto Kabwe. Huyu ni mwanamama Dorothy ambaye amevivaa sasa hivi viatu vya Mbowe, kwa maana kwamba yeye ndio kiongozi.
Doros.
Sasa hivi Zitto anakuwa na cheo gani ACT?
Zitto ni mwanachama wa kawaida, lakini pia ni kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo. Ndio cheo chake kikubwa ambacho kimebaki sasa hivi. Sasa hivi anapewa hadhi ya ustaafu.
Ni.
Kwa hiyo ni ukizungumzia, unajua kila chama inakuwa kina wastaafu wake, yani wale vigogo wale sasa kwamba.
Nikuulize kitu. Hebu nipe mafanikio matatu ya Zitto ndani ya ACT.
Kwa upande wangu mimi ukizungumzia mafanikio makubwa ya Zitto Kabwe ndani ya ACT, cha kwanza kabisa ACT na nili ACT, yani muungano ambao upo hivi sasa ama ushirikiano ambao upo hivi sasa, muasisi wake mkubwa ni muungano wa ACT, kwa maana kwamba ushirikiano wa wanachama, I mean, namaanisha yani muasisi ambao unajua chama hicho ni kipya, kimekuja kina kasi nguu, yani kina kasi
Muungano nini, ushirikiano wa nani na nani ambao uko nyuma ukuwepo?
Kina nguvu mpya.
mpya na nguvu mpya, yani tunakuja kwenye CCM kule ni chama ambacho na hata jana mkutano wake ambao ulifanyika pale Mabibo walizungumza mambo mengi sana na wanahoja kiukweli.
Na kimekuja kwa kasi.
Nadhani wanakuja kuleta pia changamoto hususan kwenye vyama vya siasa.
Vyama vya siasa.
Tumekuwa tukiona sana Chadema.
Fanikio lake la pili.
Fanikio lake la pili ni pamoja na kuwa na uongozi imara kama hivyo, wanaruhusu demokrasia, uchaguzi unafanyika. Ni mafanikio Kenge, au mpaka wafanye nini, wakuletee pipi nyumbani?
Fanikio la tatu.
Sasa kaka, mengine itabidi unao utafute sasa. Mimi kwa upande wangu inakuwa mawili ama makubwa.
Ajipatie gazeti la Mwananchi ajue nini ambacho kimefanyika.
Hiyo gazeti la Mwananchi ufahamu.
Kwenye au hujamaliza?
Naomba nimalize na hii kabisa na habari ya Babulama.
Babulama.
Huyu ni mfanyabiashara maarufu pale Kariakoo.
Ambaye ni kiukweli ni habari ya kusikitisha, lakini pia ni habari ya kujiuliza maswali mengi sana. Inasema kisa cha mfanyabiashara kujiua kwa kujipiga risasi, ndugu waeleza. Huyu ni mfanyabiashara wa mikoba, amejipiga risasi mwenyewe jana majira ya asubuhi,
Alijiua yeye mwenyewe.
Hakutaka hata ushahidi.
hakutaka hata ushahidi.
Alikuwa katika eneo lipi sasa?
Alikuwa nyumbani kwake Tabora.
Akiwa nyumbani au katika eneo la kazi? Tabora.
Sasa na huyu mfanyabiashara huyu Babu Rama, umaarufu aliojipatia,
Shemeji yangu huyo.
Shemeji yako eh? Pole sana mkunga.
Unamfahamu vizuri?
No, mimi nimeoa kutoka Tabora.
Sasa unanyosha maelezo, unashitua, wanajua na msiba wote ushehe.
Umetuchanganya.
Sasa umaarufu aliojipatia Babu Rama ni pamoja na mwaka 2019, Babu Rama katika kikao chake pamoja na waziri mkuu alikaa na kikao na wafanyabiashara wa Ilala, na miongoni mwa watu ambao walijitokeza kwenye malalamiko yao ni pamoja na Babu Rama kudai kwamba anaidai mamlaka ya mapato Tanzania TRA milioni 989.
Nikajua tumepatwa. Ndugu hao
Sio ndugu. Huyu Babu Rama huyu
Babu Rama mwenyewe
babu
anadai.
anaidai.
Anadai. Hiyo ni mwaka 2019 wakati wanawasilisha kwa malalamiko. Unajua kila mfanyabiashara anadaiwa.
malalamiko.
Yaani kama ile iliyokaa siku ile pale wakati wa mgomo wa wafanyabiashara Kariakoo, kukaa na waziri mkuu pale. Kwa hiyo kila mtu anakuja anaeleza shida yake. Kwa huyu mzee alijipatia umaarufu wakati huo, anadai fedha zake kwamba anaituhumu mamlaka ya mapato Tanzania kwamba anadai milioni 989.
Ndio. Okay. TRA.
Ndio umaarufu ukaanzia hapo. Sasa swali ni kwamba kwa nini mkenge kajiua? Kwa nini kajipiga risasi huyu Babu Rama?
Kujiua kuna vitu vingi ndani yake.
Ni vitu vichochezi.
Lakini moja hapo kabisa ambayo ni kubwa ya msingi, afya ya akili.
Kabisa mimi naungana na Mkenge.
Afya ya akili.
Yaani kuchukua bastola, kuweka tusema ile nini inayotoka kwenye bastola nini?
Nanili ni risasi.
Risasi.
Risasi, unaingia katika chemba, unaikoki, unajishuti. Katika level za kawaida kabisa haipo.
Utakuwa
Kuna hiyo, lakini pia ndani yake labda kuna madeni,
msongo wa mawazo.
kuna stress. Unajua kwa sababu wewe tunaweza tukupa bastola jiue,
Okay.
Utaweza?
lakini wewe labda hauna madeni. Lakini pia hapo hapo mzangu kuna marejesho.
Marejesho.
Wafanyabiashara kama kuna kitu ambacho kwao ni kigumu, marejesho.
Kwa unamaanisha mzee
Na marejesho yao sasa hivi wenyewe itanyonya damu,
kausha damu.
Kausha damu, asa.
sikausha damu, sio mchezo. Yaani wewe sikia tu bwana fana anadaiwa, lakini kuna mtu bwana marejesho yake ujue kwa mwezi milioni 50.
Yasikupate. Milioni 50.
Kwa hiyo ikifika tarehe 20 akili ndae ndae ndae
Bado na familia inamtegemea.
Lakini pia nimekuwa nikiwaza Mkenge kuhusiana na habari hii kwamba kuna haja hata ya wale ambao wanatoa idhini ya watu kumiliki risasi kuwa
ndae.
Yes.
wanatoa muda
Shida moja, wakati Babu Rama anaenda kuomba hiyo umiliki wa risasi kabisa.
Anadhani alifuata taratibu zote za kisheria.
Amefuata.
Lakini mimi point yangu ni kwamba
Mimi nimekuelewa, yani wawe wanachunguza mtu gani ambaye
huo kuna muda wanachunguzwa.
Okay, wanachunguzwaje?
anapaswa kumiliki risasi.
Wanapima hata hizo afya ya akili unakuja na
Sasa ile pale huwezi kwenda pale ukapimwa afya ya akili. Yaani kinachotokea pale, mimi nikukabidhi, yani siwezi kukupa wewe ile risasi kabla sijaangalia vitu vyangu. Kwanza yani nakucheki wewe timamu, una vigezo.
Kuna vigezo maalum ya
Umeona? Sasa unaweza kanikuta mimi hapo stress sina, naenda mpaka namiliki tayari nishapewa mafunzo yangu zaidi ya miezi 8 nimepewa mafunzo. Ndio maana akajiaminisha wakanipa ile risasi. Sasa unakuta hali inabadilika baadaye.
Hivi ni risasi au bastola?
Ile ni bastola eh?
Kinachotoka ndani ya bastola
Kinachotoka ndani
Ndio risasi.
ndio risasi.
ndio risasi. Basi hiyo ni bastola.
Kwa hiyo maamuzi ya Babu Rama vipi? Yako sawa?
Babu Rama,
Kuna haja
Kazingua mimi kwa upande wangu.
ndo maana uzuri familia wamesema, familia wamesema. Kwa hiyo ni msomaji ama mtazamaji wetu wa Manara TV kulitafuta gazeti la Mwananchi na kujipatia stori kamili ya
Wamethibitisha. La Mwananchi.
ya
nini na sababu zipi zilizofanya Babu Rama kuchukua chuma na kujiweka.
Na alikuwa na afya kwa kweli, mnamuona alikuwa na afya.
kama Mkenge yani. Sawa, Nipashe unatuambia nini Abduli?
Nipashe linakuja kwenye stori yetu, mapato kubeti ya paa, vijana wapewa onyo.
Ehe.
Unaambiwa tafiti iliyofanyika mwaka 2016 mapato alikuja kama kwenye bilioni kadhaa hivi, bilioni 2.
Kwenye kubeti huko.
Lakini sasa imekuja kufanyika sasa hivi mzee, mzigo umeshuti,
Umepaa.
umepaa. Serikali imefurahia kuingiza mapato kwa
Ndio.
Ni kweli.
sababu kuna kiasi kubwa kimeingia. Unaambiwa mapato yatokana na michezo ya kubahatisha yamepanda kutoka shilingi bilioni 2.8 mwaka 2006 2007 hadi shilingi bilioni 170.4 Mwaka 23, mwaka 22 23.
Bilioni
Mm. Sasa Mkenge, kwa nini hiyo sio sekta rasmi?
ina maana ni mwaka jana tu hapo.
Si kubeti ni sekta rasmi, watu wanajiajiri.
Ngoja nikwambie kitu.
Eh.
Tukija kwenye magazeti tunavyozungumza ni kama sio sekta rasmi.
Uh-huh.
Ewa.
Lakini nisikilize mimi, kuna watu wanaendesha maisha yao, familia zao, watoto zao wanasoma tena sio shule zetu za kwenda kidumu na
Ah, yeah. Mm. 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 Mm.
Kidumu na
mfagio
Yeah.
mfagio.
Wanasoma international.
kwa kazi hii.
Baba na beti. Ndio nasema Mkenge, yani mimi nafikiri kwa
Kwa sababu kazi ambayo kama kuna mtu mmoja aliye kushinda bilioni 11.
huyo mtu sio mwenzetu.
Hata hii kazi kabisa hiyo kabisa.
Kuna haja ya serikali.
Maana mimi kama nikipata bilioni 11 nikifika, unajua bwana asikwambie mtu, ukipata kwanza bilioni 11.
Mm.
Mkeo kwa familia zetu za Kiswahili, mkeo tena ageuki mke anageuka chawa.
Mm.
Sasa mimi na bilioni 11 baba anasema kwamba kitu.
Mm.
Nataka nikupe cheo.
Mm.
Uwe mke mkubwa. Una hela anakataa vipi?
Hawezi kukataa.
Hawezi ya.
Zikishaisha sasa.
Sasa zikishaisha kwanza mwenyewe kati ya 11 unammegea yake.
Sasa bilioni 11 unamtegea hata nusu tu na kwa sababu nzima amalizi.
Yaani ili
Apunguze mdomo.
Apunguze peruperu.
bwana sasa katika hii 11 kiandamizi wewe kula moja.
Mm.
Kula moja. Tuulizane sisi wenyewe hapa. Nyinyi hamjawahi kufanya hii michezo ya kubeti?
Mimi Mkenge, mimi nafikiri
Mimi niongee kweli, mimi na beti.
Tuulizane tu wenyewe.
Mimi na beti.
mimi kwa upande wangu nilibeti lakini nikaliwa nikaogopa sana.
Wewe Yusuf. Lakini ya nini? Unajua huyu hajawahi kunyooka.
Nilishawahi. Mimi nilishawahi lakini nilibeti nikaliwa nikaacha.
Wewe Befa?
Mimi bwana nilijichanganya siku moja.
Siliposhinda siku zile nikakwambia.
Walete wale.
Niliona Mkenge amebeti alafu akashinda. Mimi siku mbili mfululizo nikatamani, nikasema haiwezekani, ngoja na mimi nijaribu.
Tena nimeshinda siku mbili mfululizo. Bwana akaingia.
Tetesi za mentali.
Nimeingia nikala za kichwa.
Za uso. Mimi nafikiri lakini Mkenge, mimi na hoja. Yaani licha kuwa michezo ya kubahatisha kuwa ina bodi ambayo inasimamia ile michezo kwa ajili ya kutoa haki kwa wale wanaoshinda, kuna haja ya serikali kuja na mfumo rasmi ambao
Mkakati mpya.
Upi?
utairasimisha mchezo wa kubeti iwe sekta rasmi kama sekta zingine kuingiza mapato.
Hiyo sekta rasmi hapo sawa.
Sinaingiza mapato
Iwe
Hapo sawa.
na unaona watumiaji ni wengi.
Wasio
Nisikilize mimi. Kubeti watu kibao wana beti.
na wanaendesha
Ndio, hata aliye
Watu
maisha.
nyuma ya kamera pale.
wengine hawataki kuja kujiweka front. Lakini ukitaka kuamini leo, ukimwona namba simu yako lazima kuna app ya kubeti.
Lakini Mkenge, michezo ya kubeti mpaka ubeti peke yake au hata ile zile casino ni mchezo wa kubeti na yenyewe?
Zote.
Zote ni beti hizo.
Basi irasimishwe.
Na sasa hivi kuna yale mengine ya live kabisa. Unaweka hela, unacheza. Yaani iko live.
Dubu hilo.
Lakini hivi kulikuwa kuna kipindi dubu lilipigwa marufuku kwenye maeneo ambayo
Ewa.
Kuna watoto.
sio rasmi. Vipi huko mtaani kwenu bado yapo?
Madubu yapo.
Yapo. Yapo.
Kuna siku moja bwana mtaani kwetu. Bwana Wachina walikuja walichanganya katika dubu lao pale. Wauni wana wauni kila wakienda pale wauni wanapotea. Kila kienda pale wanapotea.
Hapo unaita wamefanya setting tayari hapo.
Kuna deki. Wauni usiku wakalifuata dubu lao pale.
Unajua ile dubwi.
Mfonyo foa pale.
Wanataka hela zetu, tunataka hela zetu.
Wakaa nalo mtaa. Sema Mchina kumbe msomo wa Cuba. Bwana wa China kila ikifika jioni wanapitia kwenye madubu yao yote.
Wanachukua mzigo.
Wanaenda kupakua vibunda.
Ina maana ile ukilivunja lile kuna hela mle ndani.
Sasa kwani zile zikiingia zinaenda wapi? Zinaenda kwa Mchina moja kwa moja.
Bwana we, na nimeona sasa hivi mpaka wamama unajua wanasimama pale wanacheza lile dude.
Ndio nakwambiaje, kubeti ni mchongo.
Urasimishwe basi kama mchongo, hiyo
Ndio.
Jamani serikali,
sekta rasmi.
Ehe.
kwa mujibu wa Yusuf Joel
Joel.
Naomba.
anaomba biashara ya kubeti irasimishwe iwe sekta rasmi.
Kwa sababu inachangia mapato.
Mengi.
Basi basi.
Asante.
Sababu kutoka bilioni 2.8 sijui nukta
Asante kwa kuwasilisha.
Mpaka 100 huko.
tatu mpaka 170.4.
100. Unajua kuna baadhi ya sekta Tanzania hapa hazina huo mchango, haziingizi hizo
Haingizi hela hiyo.
Azingizi, Sawa.
pesa. Basi lasimishwe.
Na ukitaka kuamini kama kubeti ni mchongo, 60% kama sio 50% ya timu za ligi kuu Tanzania bara zinadhaminiwa na beti.
Betting.
Na kampuni za betting.
Simba, Yanga,
Yanga.
Azam.
KMC, nani wale Mashujaa.
Sawa Mkenge, hiyo ilikuwa ni Nipashe.
Ni mchongo kabisa huu.
Oh, mchongo afu uko rasmi umenyoka.
Nipashe tumemaliza huko Mkenge.
Huko tumemaliza.
Tumemaliza. Mimi Habari Leo wanasema SMZ SJMT wajadili hoja 4 za muungano.
Yes, ni kikao ambacho kilikaa jana kwa maana kwamba kamati za muungano kati ya Jamhuri ya Muungano, kati ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar. Ndio maana anaanza na S, maana kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
SMZ Zanzibar, SJMT Tanzania.
Na serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Na ni kikao ambacho kiliongozwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, lakini pia viongozi mbalimbali walikuwemo akiwemo waziri wa muungano Selemani Jafo, alikuwepo waziri mkuu, walikuwepo viongozi wengi na
Philip Mpango. Viongozi wengi ya.
mambo mengi yalijadiliwa hususan kwa namna gani wanaweza wakatengeneza sera ambazo zitakuwa zina manufaa kwa muungano wetu wa Tanzania na Zanzibar, kwa maana kwamba kuanzia kwenye swala zima la sukari, mapato yanayopatikana na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo nadhani kamati ambayo ilitoka na maadhimio ambayo yatanufaisha nchi zote hizi mbili, kwa sababu tupo kwenye muungano ambao ni wa muda mrefu.
Ni kweli.
Na kikubwa ambacho mheshimiwa alikisisitiza kwa maana kwamba makamu wa rais ni pamoja na viongozi ambao kwenye ile kamati kuendelea kudumisha muungano ambao tunao na kuhakikisha kwamba wanakuja na hoja ambazo zitakuwa na manufaa kwa nchi zote mbili.
Muungano. Haya, ilikuwa ni habari leo hiyo.
Subiri kwanza, ngoja nirudishe kwenye Nipashe.
Ehe.
Mbeya huko. Gereza halina chumba maalum kuwahifadhi watoto na wajawazito.
Sasa wanakaa wapi?
Gereza halina chumba kwa inaitwa mshike mshike
Atoki
Na maana
kama
mtu.
hebu tuulizane huko, na maana gerezani utapenda ujauzito vipi?
Wanapeana ujauzito vipi? Si ile maana wewe umechokizungumza kwamba hapo kwenye hiyo habari kama
Wewe ni mtu kaenda na ujauzito ukaupatia kule. Mimi sijaelewa hapo.
Hebu tunyoshe maelezo Mkenge.
Gereza la Rwanda lililopo jijini Mbeya halina chumba maalum kwa ajili ya wanawake wenye watoto na wajawazito wanaotumikia adhabu mbalimbali, hali inayosababisha watoto wasiokuwa na hatia kuchanganywa na wahalifu.
Okay. Hapo mimi nimeelewa. Ni mimi nimeelewa. Kwa mfano mwanamke anakamatwa lakini amefanya uhalifu, let's say ameiba. Lakini huyu ana mtoto mdogo. Huyo mtoto bado anahitaji matunzo ikiwemo bado ananyonya.
Kwa anaendelea gerezani.
Kwa hiyo ndo maana wanasema
Ha?
lakini
Changamoto
ni
Aya,
mbona?
changamoto.
wajawazito.
Maana yake unakuta mtoto naye anaenda naye gerezani lakini hana hatia.
Anaenda hana hatia.
Si
Na mjamzito. Na mjamzito.
Kile kiumbe mjamzito sio shida. Kile kiumbe kilichoko ndani hakina hatia, lakini
Alafu ujauzito sio ugonjwa.
Mkenye kuna vitu anakosa bwana.
Nisikilize, ujauzito sio, kwani ujauzito ugonjwa?
Au ujauzito sio ugonjwa.
Sawa, sio ugonjwa lakini kuna yale mahitaji muhimu kama mama mjamzito anapaswa kuyapata.
Sasa
Ambayo yapo.
Lakini kule anakuwa hafifu.
Betha.
Kwani kule hapati?
Kule utamlisha wali maharage kila siku bwana.
Subiri hapo, subiri.
Sasa wewe wakati unatenda makosa utegemea nini sasa?
Vitamini anakosa bwana. Mimi hiyo sikubaliani nayo.
Gereza ni sehemu ya kwenda kujifunza.
Of course.
Kule sio kwani gerezani ndio kila siku mnachapwa viboko?
Mimi kwangu hiyo haijakaa sawa bwana.
Mimi kuna story moja ya Mariam Gondo yule alikamatwa na vipande vya nyama ya nani ya swala.
Ya swala.
Yeye alisifu bana gereza lilikuwa limefungwa. Akasema tunashukuru sana gereza wanatoa ushirikiano mzuri, kama una shida wanaenda kuzungumza.
Kwa hiyo yaani mimi nataka kujua akiwa gerezani anapata muda wa kwenda kliniki au?
Sasa ndio maana hiyo habari inasema kwamba, ndio maana habari inasema kwamba gereza halina chumba maalum.
Kule vipi wewe, kliniki tena hiyo? Kliniki ya nani?
Sasa ndio maana nazungumza, yani sio sawa kwa mama
Sasa
Kliniki ya umo umo.
mjamzito.
Mkenge, wewe kama wewe ni mjamzito kwa nini umefanya makosa?
Nisikilize, kliniki imo umo umo.
Yaani kama gereza halina sehemu ya kulala, kliniki inakuwaje ndani Mkenyi bwana?
Gereza sehemu ya kulala ina tena sehemu unalala masaa 24.
Si unaona hapa?
Lakini kuhifadhi.
Alisema chumba kilichopo kinatosha wahalifu 15 pekee, lakini kwa sasa wapo wahalifu zaidi ya 15 wakiwemo wajawazito na wenye watoto wadogo.
Hewa.
Wale watoto hawana kosa lolote na hawajahukumiwa, bali wanakuja kwa sababu wapo na mama zao.
Kumbuka mama zao haya.
Hata yule mtoto aliyepo tumboni hana kosa, bali anakuja humu ndani kwa sababu mama yake amekosea.
Mwandishi kapigilia
Mimi nafikiri watoto wana hatia na mimi nadhani kuna haja kutafuta mwanasheria tu ufafanuzi kidogo hivi.
Lakini somo na sheria tu hapo unajua. Kuna hata
Yaani kisheria haki za zungumzia haki za mtoto kwenda na nili licha ya kuwa mama yake amefanya kosa, lakini mtoto anaenda kwa sababu ni mama yake.
Na mimi nataka
Sasa hapo bwana sheria asemaje? Yule atolewe.
kuna mimi naona hapo tumtafute, yani labda msimamizi wa hilo gereza atuambie changamoto ni nini, mbona watu ni wengi, yani
Atupe haki za watoto. Changamoto Betha usishemo tayari mamangu.
Ndio mkuu, msikiliza Betha.
kwamba serikali haijawafikia.
Betha, msikie mkuu wa gereza hilo upande wa wanawake, mrakibu mwandamizi wa magereza Grace Mbedule aliyesema juzi alipokuwa anapokea misaada kutoka kwa makundi mbalimbali ya wanawake kwa ajili ya wafungwa.
Ndio lengo langu mimi.
Kwa hiyo taarifa hii ameitoa huyu mrakibu mwandamizi.
Ndio kuna haja ya kuzungumza naye huyo.
Maana yake ni kama ametoa ni kama changamoto iliyopo katika gereza hili kwa sasa.
Amesema Grace alisema pamoja na kukosekana kwa chumba hicho maalum, hata kilichopo ni kidogo, hali ambayo inasababisha msongamano wa wafungwa hao na hivyo kuhatarisha afya zao.
Umeona sasa hapo Yusuf, nilichokuwa nakizungumza ni kwamba yani kwa nini chumba kinakuwa kidogo?
Tatizo hasa ni nini?
Betha, yani mimi bado napingana na wewe. Chumba ni kwa ajili ya wafungwa, sio watoto. Wale wanaenda mle ndani.
Wewe unazungumza vitu viwili tofauti. Mkenge, sijui umenielewa. Mimi nazungumzia gereza kama gereza linakuwaje na chumba kidogo alafu watu ni wengi. Umenielewa? Wewe unazungumzia haki ya mtoto kuwepo mle ndani.
Mimi nadhani Betha, kwa upande wangu mimi nadhani tutamtafuta kama ulivyosema, lakini kila magereza lina utaratibu wake na kila gereza limetengenezwa kulingana na space ya wafungwa ambao wanakuwa wamechukua kwa wakati huo.
Sasa wamezidi hawa.
Hiyo ongezeko la wafungwa si nadhani sio gereza peke yake. Kikweli wafungwa ni wengi, ndio maana kuna hiyo ule msamaha wa rais kwa ajili ya kuwapunguza, lakini pia kuna wale muda wao unaisha wanakula mtaa.
Lilikuwa ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tuhamie kwenye upande wa michezo na burudani. Habari kubwa bado imeshika kasi ni ile ile ya Prince Mpumelelo Dube. Anasema Dube imeisha hiyo, agoma kurudi Azam FC, adaiwa kurudisha kila kitu. Rais Karia bado nipo sana TFF. Anasema rais wa TFF Wallace Karia akizungumza na mkurugenzi mtendaji wa Mwananchi Communication Limited Bakari Machuma jana.
Machumu.
Nini Machumu, kumradhi.
Machumu.
Nini amezungumza? Habari zaidi ni ukurasa wa 10 na wa 11. Kocha aanika faili la Maxi Mpia Nzengeli. Nini?
Mbappe.
Mbappe wa wapi vile?
Mbappe wa Kongo.
Wa Kongo. Bana.
Bana Kongo.
Bana Kongo. Lakini habari nyingine nasema Mbangula amtibulia Benchikha, Prisons yaizidi ujanja Simba, Mashujaa mambo freshi.
Na kamtibulia kweli, yani sio kitoto, kamtibulia sana.
Kamtibulia sana bwana.
Tangu Benchikha aje Tanzania hakuwahi kupoteza mechi.
Sana. Okay.
Kwa sababu Simba imepoteza mechi mbili. Simba kapoteza mechi dhidi ya Yanga alichukua chuma 5 na alipoteza mechi nyingine jana. Simba anachukua chuma 5, kocha alikuwa ni Robertinho.
Robertinho.
Kutokea hapo akaja Abdul Haki Benchikha.
Benchikha.
Jana ndiyo ameonja joto ya jiwe katika uwanja wa Jamhuri jijini Morogoro.
Nalionja kweli kweli.
Morogoro.
Kwa wanasport wamekuja na Mbangula, amtibulia Benchikha. Imekaa safi.
Imekaa safi. Haya ni machache kati ya mengi ambayo yamejiri kwenye kurasa mbalimbali za magazeti.
Betha, nadhani kabla hatujamaliza, nadhani kwenye maneno ya mkunga tunazungumzia hilo hilo. Kama
Tulia. Mimi ndo engineer timu.
basi nchini timu niwie lazima kwa kuinterfere.
Mbona niharibia tena? Yalikuwa ni machache kati ya mengi ambayo yamejiri kwenye kurasa mbalimbali za magazeti. Twende tukatazame maneno ya mkunga.
Mkunga
Maneno.
Ya mkunga.
ya mkunga. Nadhani mkunga, kabla hujatupa maneno, naomba nikuulize swali ambalo litakuwa very simple na clear.
Ndio.
Je, ni kweli Benchikha bado hajakaa kwenye formula ya ligi kuu ya Tanzania?
Maneno ya mkunga.
Kwa sababu tumekuwa tukiona kwenye mechi za kimataifa amekuwa na performance nzuri sana, lakini ukija katika ligi kuu ya Tanzania bado amekuwa na papatu papatu nyingi sana.
Papatu papatu zipi? Ndio mchezo wake wa kwanza kapoteza.
Na ule mchezo wa Simba na nani, Yanga na Simba nao ulikuwa mchezo wake wangapi kupoteza?
Unaona
Si mimi swali langu nataka unijibu.
mimi nimemuelewa huyu.
Mimi nadhani mimi na hoja.
Ana swali Mkenge.
Watazamaji, hata mimi sijajibu.
Mimi na hoja, Sheikh, mimi na hoja.
Usipeleke mbele.
Sasa mechi ya Benchi Simba anafungwa tano kocha Benchikha.
Subiri kwanza. Ana mjibu kama alivyouliza.
Sawa, basi sawa,
Mjibu.
Watazamaji, hilo swali jibu, hata nyinyi mnaweza mkamsaidia huyu.
basi sawa, basi tutoe tano zile, basi tuzungumzie tu, yani kiujumla ni kwamba Simba imekuwa haina performance nzuri kwenye mechi za ligi kuu. Hiyo iliyo liko wazi, kila mtu anafahamu.
Performance nzuri ipi unaizungumzia wewe?
Haina performance nzuri ambayo inawalizi.
Simba jana kapoteza mechi tu.
Yaani anazungumziwa yani kile kiwango cha Simba ni kama cha, yani cha tochi bado.
Sawa kwa cha yani maana yake ni kwamba kwenye ukikuta kimataifa wanawasha moto sio kitoto.
Yaani anachozungumza mimi nimemuelewa.
Of course, yeah, nipe jibu.
Yaani huyu subiri Mkenge,
Umemuelewa huyu anatuuliza hana hoja?
Mimi na hoja shehe.
usipeleke faster faster bwana, hem tulia.
Taratibu tupe.
Yaani huyu anachozungumza ni kwamba kuna vitu aliviona labda kwenye mechi ya subiri ndo nakuja.
Ambavyo vipi?
Kuna vitu aliviona kwenye michuano hii ya kimataifa, performance aliyoiona mara ya mwisho.
Yeah, of course.
Simba walipaswa kuendeleza performance ile kulingana na game ya mwisho walioicheza.
Hata kwa Tanzania Prison. Yeah.
Hivi ngoja niambie kitu.
Sasa kitu ambacho kinakuja kumsumbua huyu ni kwamba kwa nini kiwango kile kimeshuka tofauti na mechi ya mwisho iliyopita.
Ngoja niambie kitu. Ngoja niambie kitu. Unajua Simba wametumia nguvu kubwa sana kwenye mechi dhidi ya nani wale? Jwaneng Galaxy.
Okay.
John Galaxy.
Imetumika energy kubwa shehe. Goli 6 sio mchezo.
Kwa hiyo haipaswi kutumia nguvu ile kwenye
Kuna hisi
Ndio wewe sio goli 6.
michuano hii ya ligi.
Ndio maana muda mwingine goli 6 katika michezo mingine mtu atembea na kiwambaza kaka.
Aha, kwa hiyo Mkenge, katika michuano hii ya ligi nguvu ile haipaswi kuendelezwa huko.
Mkenge ananivuruga, lakini mimi nimemuuliza swala la msingi sana.
Mimi
Sikuvurugi.
Tupe hoja,
nakuuliza swali Mkenge, tupe
Bwana,
tupe, tuna hoja.
hoja.
tunaenda kwenye maneno ya mkunga.
Ndo haya.
Si hayo.
Soma.
Haya ni maneno ya mkunga.
Sio maneno wala sio michapo ya mkunga. Michapo ya mkunga.
Ehe, tuambie.
Mimi sitaki kusikiza michapo tofauti.
Jumanne ya wiki ijayo zinafanyika draw za kufahamu Simba na Yanga zitacheza nani katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hatua robo finali.
Unaenda
Huyu mkenge vipi huyu?
Mkenge vipi?
Bana, mimi unajua nilikuwa na hoja.
Maneno ya mkunga. Tuko na wadhamini Yusuf Joel.
Ya, tunao Clear Optics, watu wa accessories, ukizungumzia miwani, perfume, mambo ya sakari. Wako hapo GSM floor namba 1 pale, utakutana nao na utaweza kujipatia vitu vyako. Lakini pia tunao engineer team. Hao ni GSM. Kama unavyoona tu kwenye location moja kali hivi, na tunaendelea kushine furniture za kijanja hizi zote zinapatikana GSM, lakini kwa nguo za sports na vitu kadha wa kadha, sogea hapa GSM na maduka yake yote ambayo wewe unayafahamu, ambayo tujakutajia kile unafahamu, sogea ujichukulie vitu vyako vya kisasa zaidi.
GSM. Unaona furniture za kijanja hizi eh? Bwana, kubwa zaidi ni kwamba mimi binti Kigori naonekana vizuri kabisa hapo kwenye kamera, muonekano mzuri, muonekano nadhifu.
Mashallah. Arhabibi, unasema come to Dubai.
Come to Dubai. Asa come to Dickson. Bwana huyo anaitwa Dickson_fashion_worldwide, anapatikana hivyo pale Instagram. Tembelea page yake, ifollow, lakini pia uweze kujipatia nguo nzuri official na nyinginezo nzuri kabisa kwa bei nafuu kabisa. Anapatikana Kariakoo. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki meza magazeti, niwatakie asubuhi njema.
Tunapiga kishingo, yani kishingo, yani mkenge alivyoondoka kama kishingo, yani kishingo.
Tupige na kishingo moja kwa moja.
Tunaomba kishingo tuondoke.
Tunaomba mkenge rudi hapa kwenye seti.
Mkenge tunaomba rudi tupige kishingo hapa.
Mkenge.
Hii.